Harambee! Harambee! Nimeanzisha operation inaitwa Fagia. Mumeisikia? Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote UDA, Wilubaro, Wamombi, Wamatinga, Mokami, Tokonia.
Mimi naomba tu serikali ya hii serikali yenyu yote itoke. Kama tumekuuliza swali kama kijana, ni nini umetufanyia, unatuambia mambo ya inspiration. Hayo ni mambo tumesoma kwa Biblia kutoka Genesis mpaka Revelation, mambo ya inspiration. So hiyo mambo ya inspiration ni X. Tunasema timu yenyu yote iondoke.
Mapolisi ambao unaona hapa si wako kwa CRB? Si wako na madeni? Lakini tukikuja hapa kuwapigania wanatumwa ili waharibu mkutano yetu. Ushenzi si ushenzi? Upuzi si upuzi? Ukiona mishahara yao iko chini sana, na sisi tunasema serikali waongezee mishahara. Tukiwaambia hivyo wanakuja hapa na tear gas. Ujinga si ujinga? Upuzi si upuzi?
Thank you, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, if you're talking today, unless you're speaking with an American accent, you're not going to be allowed to speak here. And Mr. Speaker, unless you're able to speak the way I'm speaking today, you have no business going to the United States of America.
The mirror with which Kisumu is looked at is now different, and we are going to continue together in Kenya, Honorable President Museveni. We are working together in a broad-based arrangement with President Ruto in order to bring the country together, to bring this unity in the country so that we can continue to develop. Mr. President, the presidents of Kenya and Uganda, I thank you very much for listening to me, and the wananchi of Kisumu, hoye! The wananchi of Kisumu, power! The power!
Nikamuita Soprano, nikamuuliza Soprano, mimi naona kila wiki uko West Pokot, uko Marakwet, uko Baringo, unapigana na wezi wa mifugo wale wanaua watu ya Kasongo. Hiyo ni sawa, lakini wewe watu ya Meru pale Igembe North wanauawa kila siku, ng'ombe zao zinaibiwa. Akaniambia mimi,
Wacha kwanza nisaidie rais.
Ni bure si bure? Unasikia vile Soprano niambia ati asaidie rais kwa sasa. Nikamuuliza, wewe Soprano, wewe ni mtoto wetu hapa mlimani, wewe saidia Kasongo kwao, lakini pia weka askari wasaidie wa Meru.
We need a good nation, a good country. Country ambayo haina uthifu.
God have mercy upon us.
No killing people like kuku. No just kila kitu inakuwa on sale. Yani country imekuwa is a business for somebody.
Every youth who is outside there who has no vote, tafadhali usingoje mpaka tukuje, usingoje mpaka tukuje.
Mr. Speaker, if it weren't for your order, I could also have called Honorable Ruto national terrorist. But because of your order, I'm not calling him a national terrorist, Mr. Speaker. And finally, Mr. Speaker, I want to say that my good friend Honorable Ichung'wah must tell us whether he's also of the LGBTQ community because of his preoccupation with Uhuru Muigai Kenyatta. That guy is a man, bwana. Don't be too preoccupied with Honorable Uhuru Muigai Kenyatta.
Order, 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 Order.
I am a woman, bwana.
Order.
Hey.
Hello.
Na ule mwingine ako na kichwa kubwa, tumbo ime hata sijui nini. Na ule mwingine sijui anataka kurun kiti ya women rep, sijui ama ni gani. Mi nauliza nyinyi, hawa watu ni wa kushindana na sisi hawa? Na hiyo kikundi inaitwa useless opposition.
Tunataka tu ile barua ya kuonyesha ya kwamba hao watu walishikwa ni wakina nani na nani.
God have mercy upon us.
Hiyo ndio shida ya hao raia wote, na tunataka itolewe leo, na kama sio leo ni sasa hivi. Hivyo ndio tuende kazi ingine.
Sisi kama vijana ni kutengeneza nchi hii inaanzia pale State House, kwa sababu samaki huoza kutoka kwa kichwa chake. Badilisha nchi hii kuanzia State House mpaka pale chini.
God have mercy upon us.
Kwa hivyo yule ambaye anajua hajafanyia watu kazi aanze kuchukua virago vyake aende.
At the very same time, the minister responsible for Interior is telling us that he knows where every one of us sleeps and who we sleep with. That he has focused his surveillance on us in the political class, Honorable Speaker. That he can tell where Sifuna has slept and who he has slept with.
God have mercy upon us.
But he cannot tell you, Honorable Speaker, he cannot tell you as a minister for Interior how somebody can be able to sneak into a ward at KNH and stab a patient and murder a patient in the bed.
Because the president hajaambiwa tuta two term, hakuna mtu atembea kwa barabara amekunywa busaa. Two term, two term. What is two term? Two term ni kazi ya wapumbavu. This is ineptness, stupidity type of leadership that we are seeing here.
Oh my God.
Don't be deceived by those shiny things like railways and stadiums. We need to put in place a government that will put the safety and well-being of all individual Kenyans ahead of everything else.
And I will deal with him, Mr. Speaker. If he's smoking bhang, he should stop smoking bhang.
God have mercy upon us.
Mr. Speaker.
Order, Senator Cherargei, withdraw and apologize.
I withdraw and apologize, but he consumes that substance.
Senator Cherargei, we were going to ask him to apologize, but you have completely, you have
Okay, I withdraw and apologize to my good member, Senator Boni Khalwale, for what he uses.
Can you respond to Ruto about the murder of girls after impregnating them?
God have mercy upon us.
Eric Okach from Kisumu.
I cannot respond to nonsense, pettiness, and gossip. The president has sunk too low. He has become a gossiper.
But you're part of broad-based and you want a piece of that pie. You want half the cup and mkate nusu.
No, it's not about mkate nusu.
Unataka power. Power. Na hata hamuna DJ na munataka power.
What does the appearance of the president have to do with governance?
No.
You are the one who described him.
I'm saying it's you to ask him why he's so agitated.
But I'm speaking to you, and you're the one who started this conversation.
No. You are the one to ask him why he's so agitated.
Tumekuuliza kwa sababu wewe ndio ulikuwa mtangulizi wa jambo kama hilo.
Are you a lawyer for the president?